Waheshimiwa, nami nimshukuru Mungu kwa kutujalia na kunijalia mimi kuweka historia katika jengo hili. Jengo hili nililiweka jiwe la msingi mwezi wa 8 mwaka 2020 na leo nimekuja kulizindua mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa historia hiyo. Lakini pia niseme kwa ukweli nimeemewa na performance ya hapa. Nilipokuja kuweka jiwe la msingi ilikuwa ni matofali na machuma chuma, pamoja na kwamba nilioneshwa majengo haya kwenye ramani wakati wananipitisha jengo litakuwaje, lakini sidhani kama niliamini leo nitakuja kukuta kitu cha aina hii. Sidhani kama niliamini, na ndio maana nasema nimeemewa kwa performance hii iliyoko hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 SUA kwa kazi hii nzuri mlioifanya. Lakini niwapongeze zaidi wakati nilipofika, lakini kabla ya hapo niseme nipongeze uongozi wa chuo kwamba serikali imetoa fedha kama bilioni 9 hivi, lakini mkajiongeza mkaongeza bilioni 2 milioni 660 na hii ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye kujitegemea chuo. Hongereni sana. Na hii sijui niseme ndio PPP, lakini sio PPP kwa sababu SUA pia ni chuo cha serikali. Lakini ni kuonesha kwamba mkitusukuma na sisi tunajisukuma. Kule kwetu wanasema mshike mshike na mwenyewe nyuma. Mnapokuwa na mazishi, wakati mwili unapelekwa kwenye makaburi, watu wanachukua wanapeleka, lakini mliofiwa lazima mbebe ule mwili na nyie mpeleke, msiwachie waliokuja peke yao. Kwa hiyo na nyie SUA hamkutuachia serikali peke yetu, lakini na wenyewe mmesema na sisi tumo. Kwa kweli hongereni sana SUA. Hapo mmenimaliza maneno, mmenimaliza maneno. Sasa jengine ndio ile nilikuwa nataka kusema, kupongeza uongozi wa chuo kwa kuendelea kuzalisha wataalamu mbalimbali wanaoendelea kuhudumia jamii kwenye maeneo mbalimbali. Nimeingia, nimepelekwa kuona wataalamu wetu wanaofundishwa hapo. Ni masomo ya kiwango cha juu sana. Na lililonifurahisha zaidi, wageni pia wameona kuna haja ya kuja Tanzania, na nimewakuta huko ndani wanasoma pamoja nasi. Na ni wageni kutoka nje, nchi mbalimbali, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika Kusini, wako hapa wamekuja kujifunza. Hii ni fahari yetu kama nchi. Huko nyuma tulikuwa tunatoka sisi tukwenda kwa wenzetu kujifunza, lakini leo sio SUA peke yake, lakini hata vyuo vingine tuna wageni wengi wanatoka nje wanakuja kujifunza ndani. Ni fahari yetu kama nchi. Asanteni sana. Jengine nataka kusisitiza ni kwamba serikali itaendelea kuunga mkono chuo hiki kama tunavyofanya kwa vyuo vyote ndani ya nchi yetu katika utekelezaji wa majukumu yake, ikizingatiwa dhamira ya chuo hiki kuongeza tija kwa uzalishaji mashambani. Sasa hapa pongezi maalum, nilikuwa namsikiliza mwenyekiti wa baraza la chuo akisema miradi yote ambayo inatekelezwa na SUA katika maeneo mbalimbali, miradi ambayo pia ni vyanzo vya mapato kwa SUA, kwa chuo hiki. Hongereni sana kwenye hilo pia. Lakini jengine ni vile vikundi mlivyovitayarisha, vikundi 47 ambavyo mmewafundisha mambo mbalimbali, wenyewe wanazalisha, halafu mkawa mnawapa na tenda wa supply kwenye chuo. Hili ni jambo zuri sana. Hongereni sana, kwa sababu mmesomesha, mmefundisha, mkatengeneza na ajira. Hili ni jambo la kupigwa mfano kwenye vyuo vingine. Naomba wafuate mtindo huo. Hongereni sana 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 sana. Lakini nataka niseme pia kwamba kwa haya yanayoendelea SUA, mmeelekea kwenye kutoa majibu kwa mahitaji ya jamii.
Mahitaji ya jamii kwanza, ajira, ajira zinapatikana. Lakini la pili, tafiti mbalimbali zitakazotoa majibu kule kwa wakulima zinafanyika hapa SUA. Lakini jengine ni mafunzo kwa vikundi mbalimbali vya nje kuja kujifunza hapa SUA. Mnatoa majibu kwa mahitaji ya jamii iliyoko kule nje. Sasa kwa hapa, kwa sababu tuna wageni kutoka nje pia, nchi mbalimbali, mnatoa majibu pia kwa nchi nyingine ndani ya Afrika, na hilo nalo nataka niwapongeze sana SUA. Lakini katika kutoa majibu, mmenitembeza kwenye maabara, nimeona kazi nzuri inayofanywa. Na moja nilichokiona ni kuona mbegu nzuri na mbegu mbaya. Lakini la pili, kuchukua vinasaba vya mbegu na kuzalisha miche au mbegu nyingine nyingi. Nimeona uzalishaji wa migomba mle ndani kisayansi, na nikaambiwa hii ni migomba safi. Sasa suala langu naungana na Mheshimiwa Warioba, baada ya tafiti zile, what next? Migomba ile itaishia kwenye jono za maabara na kwenye glasi zile zibakie vile, au migomba ile itakuja kwetu wakulima tuweze kuitumia na tuzalishe, na wanafunzi au wahitimu wa SUA waje watusaidie kuitunza na izalishe ndizi tunazotarajia. Sasa hivi Tanzania tumekuwa wauzaji wa mazao ya chakula nje ya nchi. Sasa tumeanza na mahindi, mipunga, mboga mboga, tunatoa nje mpaka Ulaya zinakwenda, maparachichi. Lakini huko mbele kwa utafiti ule uliopo tunaweza kabisa kuja kuzalisha ndizi kama wenzetu wa visiwa vya Jamaika na kwengine, na tukaweza kuziuza nje. Na tumeanza kwenye ile migomba ambayo wale wanaokataa bidhaa zetu kwa sababu kwamba hazina viwango, kwenye migomba ile watashindwa la kusema. Na kama tutafundishwa tuitunze inavyopaswa, tuizalishe migomba kutoka maabara, tunaitunza kikwetu kwa matunzo yetu na kutoa ndizi ambazo zitaambiwa ni hizo za nini, sio za GMO, lile jina jingine eh? Hapana, sio tissue culture. Siku hizi kuna hiyo ya kuongeza vinasaba na hii ya kweli kweli, sio hybrid, organic. Tutazalisha ndizi hizo ambazo ni organic na tuziuze nje, watakuwa hawana sababu ya kutukataa kama tutazalisha kisayansi. Kwa hiyo naungana na Mheshimiwa Warioba, matokeo ya maabara, tafiti zile zinakwenda wapi? Zisibaki kwenye jono, zisibaki kwenye kuishia kwenda kwenye mashindano ya maprofesa na kupata zawadi, lakini tuzikute kule kwenye ground ambako sisi wakulima ndio tuko. Lakini jengine niwapongeze kwa kuongeza sasa ukubwa wa uwezo wa kuchukua wanafunzi. Nimeambiwa jengo hili litabeba wanafunzi 3205. Hiki ni kiwango kikubwa sana, ni namba kubwa sana ya wanafunzi ambayo itaingia kwenye jengo moja. Na hii nataka ninasibishe, juzi nikiwa ndani ya mkoa kwenye ziara yangu nilipita Mzumbe, chuo changu ambacho mimi ndo kimeanza kuniwekea msingi, na nikakuta na wenyewe wamejenga majengo kwa fedha za ndani za kuchukua wanafunzi kiwango hiki hiki cha 3000 wanafunzi katika jengo moja, wana maabara na mathieta makubwa. Kwa kusema ukweli kwamba vyuo vyetu sasa vinaelekea kwenye maendeleo makubwa sana. Niwapongeze wote. Lakini katika pongezi hizo niwapongeze pia wakandarasi na washauri waliojenga jengo hili. Mtu akitokea ghafla umwambie jengo limejengwa na JKT, watasema labda Mchina au kandarasi kutoka nje, lakini ni JKT waliojenga. Kwa hiyo hongera sana. Tunakwenda Tanzania, maendeleo yanaonekana, tunapanda hadhi katika mambo mbalimbali. JKT hongereni sana, lakini vile vile washauri waliokuwa kushaurini, hapa weka hiki, hapa bomoa, hapa jenga hivi, na wenyewe pia nawapongeza. Sasa nije kwenye swala la maombi, lakini kabla maombi, lile la BBT talizungumza mbele kidogo. Ombi la kutoa jina la hili jengo.
Unajua kule kwetu mtu mkubwa akisema wewe hutakiwi kusema kitu. Lakini kabla mtu mkubwa kunyanyuka kusema, nilikuwa nabishana na waziri hapa. Naambia waziri, hili jengo kwani tusiliite Chibunda? Akanambia usiseme, wenyewe wameshatoa jina huko, subiri utasikia. Kaambia kweli, unajua amesimamia ujenzi mzuri sana, jengo kubwa zuri sana. Lina viwango na lina rekodi ya Afrika. Tungeita tu Chibunda, liandikwe Chibunda Building. Akanambia hapana, wana jina lao wameweka, hakudisclose siri, lakini tulikuwa tunabishana hapa. Lakini akanambia hapo nyuma kuna majengo mengine yanajengwa na moja liko kwenye hatua nzuri sana. Sasa hilo we pendekeza hilo liitwe Chibunda, lakini hilo wana jina lao. Hiyo ndio siri ilikuwa kama mlikuwa mnaniona nanong'ona na bishana naye hapa. Kwa na mimi nimekubali mheshimiwa, hili jengo liitwe Samia, lakini na mimi niwaombe hilo linalomalizwa liitwe Chibunda. Amefanya kazi nzuri sana hapa ndani. Nawashukuru sana. Na mambo machache ya kusisitiza. Kwanza, matunzo. Tumekuja, tumepimwa, tuna viwango vyote, tumepewa gredi. Hili jengo tuendelee kulibakisha na gredi yake hiyo hiyo ambao wamekuja kutupima wakalikuta na wakaridhika. Lazima tulete wanafunzi kutoka nje. Tuendelee na gredi yetu hiyo hiyo, matunzo ya hili jengo. Lakini jengine kwamba serikali itaendelea kuwekeza. Tuna mradi wa HEET kama alivyosema waziri. Mradi ule tumepeleka vyuo vyote vya Tanzania, vyote. Na zuri zaidi, mwezi huu mapema nilikuwa pale NDC, chuo cha jeshi pale National Defence College, na wenyewe wamefaidika na HEET. Waziri kapekua pekua akawaambia mnaweza kupenya, na wamefaidika na HEET kwenye area ya research and development, kwenye security strategy. Very, very important. Na nimefurahi sana waziri kutafuta kiasi cha fedha na kuwapa kwa ajili ya tafiti hizo. Sasa serikali itaendelea kutafuta fedha. Mradi huu wa HEET tukizitumia fedha vizuri, tukimaliza mradi huu vizuri, wakija World Bank kutufanyia tathmini na wakaona fedha tumetumia vizuri na matokeo yanaonekana, bila shaka watakubali kutupa fedha nyingine ambazo tunaweza kuziingiza sasa kwa nguvu kwenye eneo la research na yale maeneo ambayo tuna upungufu. Na huu ni mkopo laini, concessional loan. Sasa tutumieni vizuri, ionekane matokeo, ili wakija kutufanyia tathmini tupate dirisha, tufunguliwe mlango mwingine wa kwenda kupata mkopo mwingine kwenye hii economic transformation ya uchumi wetu. Lakini jengine ambalo limenifurahisha nililoliona ndani ya jengo hili, ndani ya maabara zetu, ni ushirikiano uliopo baina ya SUA na taasisi nyingine za utafiti, NIMR na taasisi nyingine za utafiti, hasa kwenye magonjwa ya wanyama na magonjwa ya binadamu. Magonjwa ya miti mtakuwa mnafanya wenyewe, lakini na vyuo vinavyoshughulika na miti. Lakini kwenye upande wa wanyama na binadamu mnafanya wenyewe na taasisi nyingine za utafiti. Hili limenifurahisha sana. Alikuwa ananiambia Profesa nani niliyemkuta mle ndani kwamba wameshiriki kwenye kuangalia magonjwa ya Marburg, kwenye magonjwa ya uviko, lakini magonjwa mengine yote ya mlipuko yanayotokea hapa nchini, na sasa wako kwenye kuangalia haya magonjwa yanayosemwa sasa ya homa ya nyani. Kwa hili limenifurahisha sana. Niombe sana sekta zote zinazohusika na tafiti kukusanya nguvu. Linapotokea tatizo la sekta ya afya, SUA na wengine wote tukusanye nguvu, tuone tunafanya nini katika maeneo hayo, lakini kwenye kilimo, kwenye mambo mengine vile vile tukusanye nguvu. Hili limenifurahisha sana la ushirikiano, na kwamba maabara zetu hapa ni maabara sasa zenye ithibati ya kimataifa na results zikitoka hapa zinakubalika kote ulimwenguni. Jengine ni matarajio yangu kwa vijana mnaotoka SUA. Baada ya sera na mipango yote inayowekwa na SUA kutengeneza nguvu kazi ya Tanzania, Kufanya nini wanaita human capital development ya Tanzania kwa upande wa kilimo. Basi ni matumaini yangu kwamba wanasua kama mnavyotengezwa hapa hamtakuja kusumbua sana kwenye ajira. Bila shaka wapo tutakaowameza kwenye ajira, kwanza hapa chuoni, vyuo mbalimbali vya kilimo, vya mifugo, sekta za kilimo, za mifugo tutawachukua, lakini kwa kiasi kikubwa watakwenda kuungana kama alivyosema Mheshimiwa Warioba kwenye ile programu kubwa ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT. Mtakwenda kuungana kule, nasi serikali tutajitahidi kutafuta fedha tuwape nguvu mkiwa kule, ili muweze kukuza ajira, lakini pia mkuze ile sera yetu ya kilimo biashara. Kwa hiyo nawashukuru sana, na ombi langu kwa wanafunzi wanaohitimu hapa kwenda kujiunga huko. Waziri Bashe yuko hapa na najua saizi kishavua kofia na kuna kichwa, jinsi atakavyoweza kuwaingiza hawa wanaotoka huku na fedha ataitoa wapi, lakini Mungu atatufungulia njia, tutaweza. Mwisho kabisa ni shukrani zangu. Shukrani kwa chuo, uongozi wa chuo, makamu mkuu wa chuo, mwenyekiti wa baraza la chuo, wanachuo wote, kwanza kwa kunialika leo kuja kufanya kazi hii nzuri sana hapa iliyofanywa nanyi. Lakini la pili, kwa zile zawadi mlizonikusanyia. Nashukuru sana. Sasa wasiwasi wangu ni matunzo ya yale mambo niliyopewa. Najua ng'ombe akitoka SUA huyo ni pedigree, matunzo yake ni makubwa sana. Lakini pia miche ikitoka SUA matunzo makubwa zaidi. Kwa hiyo mepata imani nilivyoambiwa, wewe tuambie tu wapi wana SUA watakuja kufanya. Nashukuru sana, asanteni sana. Asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kwa uzalendo kabisa tuendelezeni kazi jamani. Kazi yangu mimi ni kupita humo, kupiga mdomo, kuzitafuta rasilimali. Zikifika hapa, kazi yangu ni kuzishusha zilete matokeo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba zikishuka, kazi iendelee. Tufanye kazi, kazi iendelee, tujenge taifa letu. Tanzania oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tusimame.